Nyinyi SHA inafanya kazi, SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi, atuambie barabara zinajengwa, atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze, kwa sababu sasa pahali tumefika sasa lazima nitoe mwelekeo, si ndio? Nitoginya rute mwelekera. Hawa wasanii wameenda pale kwa huyo jamaa, na huyo jamaa mikono yake imejaa damu ya Gen Z. Siku Gen Z Ruto amesema watoto wauawe, yeye ndiye alikuwa CS wa Interior, yeye ndiye alisimamia watoto wetu wakauawa. Kwa hivyo hiyo pesa mnaenda kuchukua pale iko na damu ya watoto wetu wa Gen Z. Wameenda pale wamepewa kila mtu 50,000 kuuza jamii, ati wakuje watudanganye. Wazee wameniambia namna hii, hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them. Because wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka, kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Wanaenda kuwatubuiza ndio akili zitulie. Hao wameenda kukaa na wale watu ambaye wametuumiza, wametuletea hizo shida. So you unfollow those artists, those who don't apologize to the community, and entertainment joint owners, you stop inviting them. And where you invite them, people should move from those clubs and go elsewhere. That is the only way now tutakinga hii jamii. Tondu twaga gwika ũguo, andu arĩa marakunyanĩra rũrĩrĩ kũnyitanĩra na Kasongo agĩtũbangĩra maũndũ moru, akĩnina atongoria aitũ, akĩnina ciana citũ, arabu andũ aitũ makĩhang'ĩra nda ciao, aini aitũ na mama MC magathiĩ gũtwendia kwendia rũrĩrĩ, andũ tũcoke tũthikagĩrĩrie nyĩmbo ciao, tũmaheage mbeca, nao marathiĩ gũikara thĩ na kũrĩanĩra na arĩa maratũhinyĩrĩria. Ona ithuĩ no tũkorwo tũtarĩ andũ ogĩ. Koguo tũkwenda kuga irabu ciothe itigete andũ acio marendirie rũrĩrĩ, na kũrĩa mwaigua marĩ mũgathiĩ kũndũ kũngĩ. No tondũ no ciana citũ, na gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Tũkwenda macunge mũhera he rũrĩrĩ, na macunga mũhera marekerwo, na matigacoke gwĩka mĩtugo ĩyo rĩngĩ. Tondũ twaga gwĩka ũguo no tũkorwo twĩna thĩna mũnene mũno. Hau nĩ twaiguithania? Twĩ hamwe andũ aitũ? Ngĩrĩkia tondũ ndikwenda gũkĩria hau, njuge hii chama yetu mwĩ hau? Nĩ hau? Hau niho mũrĩ. Unajua huyu rais alikuwa anasema ati sisi ni chama ya ukabila. Sasa nimetuma vijana yangu pale, akina John Methu, Karungo Thang'wa, Ketu Waruguru, pale Kakamega imeshona maelfu ya watu wa DCP. Rais akatuma askari, sema hiyo watu wapigwe wafurushwe, ndio hii chama ionekane ni ya ukabila. Rais, nataka kukupatia habari kama huna habari. Hii chama iko kila pahali ya Kenya, na ndio itapeleka wewe nyumbani asubuhi na mapema. Na hata wewe rais, hata siku mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakukataza wewe kutembea, hakukutumia wewe wahuni. And mimi